Maelfu ya Wakenya wako kwenye hatari ya kuathiriwa na hali ya ukame ambayo inazidi kuongezeka. Mamlaka ya kupambana na athari za ukame NDMA imeonya kwamba zaidi ya kaunti 11 huenda zikashuhudia hali mbaya ya ukame kutokana na kiwango cha chini cha mvua iliyonyesha. Enoch Sikolia anaarifu kwamba tayari baadhi ya kaunti zinashuhudia hali mbaya ya ukame.
Taswira ya makali ya ukame katika kaunti ya Wajir, mimea iliyokauka na watu wanaolazimika kutembea mwendo mrefu kupata maji ya kutumia na kupea mifugo, hali ambayo imeathiri maelfu ya wakazi wa Wajir, uhaba wa maji na chakula cha mifugo ukihangaisha watu. Wakazi wa kaunti hiyo ya kaskazini mashariki mwa Kenya wanasema ukame unafanya mambo yawe magumu.
Ng'ombe ilikuwa bei ya chini sana, hata soko yenyewe imekuwa imekosa bei hapa, imekosa market kabisa. Mbuzi yenyewe imekosa market, ng'ombe imekosa market, ngamia imekosa market.
Ndio itafikia wale wameathiriwa na ukame.
Serikali ya kaunti ikithibitisha ongezeko la hali ya ukame Wajir.
Thereby causing intra and inter-county migrations and food insecurity in most of the pastoral households and by extension the majority of the county population supported from the livestock economy.
Mamlaka ya kupambana na ukame nchini NDMA katika ripoti ya mwezi Juni inasema hali inazidi kuwa mbaya zaidi katika kaunti 11 nchini. Maeneo hayo yanajumuisha Wajir, Pokot Magharibi, Turkana, Tharaka Nithi, Tana River, Taita Taveta, Samburu, Nyeri, Kieni, Narok, Meru Kaskazini na Baringo. NDMA inasema hali hiyo imetokana na ukosefu wa mvua ya kutosha. Katika eneo la Wajir, mamlaka ya NDMA kwenye ripoti ya mwezi Juni inasema chakula cha mifugo kitachukua chini ya wiki mbili tu kukamilika. Baadhi ya mifugo wakichora picha ya kudhoofika kutokana na ukame, huku wengine wakishindwa kustahimili. Maeneo yaliyoathirika zaidi huko Wajir yanajumuisha Buna, Bute huko Wajir Kaskazini, Eldas na baadhi ya maeneo ya Wajir Kusini na Wajir Magharibi. Maeneo ya kuchota maji yanaendelea kukauka huku yaliyosalia yakitarajiwa kukauka chini ya mwezi mmoja. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.